Bwana, ni siku nyingine tena, siku ambayo bila shaka najua ni shama shama nyingi na mmeshajiandaa, mna mengi ya kuyafanya. Kwa hiyo kwanza kwako Moses, unamaanisha nini kuandika hivyo?
Yeah. Huyu Moses Phiri ni mchezaji ambaye ninampenda kupita kiasi. Na ndio maana hata asipopangwa napenda kumzungumzia Robertinho kwa ukali sana, kwa sababu mchezaji thamani yake naijua. Yaani mpira wake Watanzania wote wanaojua mpira wake mchezaji. Kwa hiyo Robertinho sipopangwa mchezaji, ndio maana unakuta naongea maneno makali sana kuhusu mchezaji. Yeah.
Kwa nini umeamua kumchagua Moses peke yake, na maana wachezaji wengine sio unafikiria?
Thamani hiyo anayo. Phiri nimemchagua kwa sababu, na sijamchagua Phiri tu. Phiri namuongelea kwa sababu ni mchezaji ambaye msimu uliopita aliyafanya mazuri sana ndani ya dakika 8, ndani ya mechi 8. Lakini baadaye baada ya kuumia ikaonekana Phiri hana thamani. Kumbe mchezaji aliumia tu kawaida. Baada ya kupona kuja kocha Robertinho, huyu mchezaji anamuona sio wa thamani. Lakini Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana thamani kubwa sana ndani ya Simba. Wasipojua thamani yake, akitutoka ndio tutajua thamani yake. Ndio maana nimeandika leo mechi ya Simba na Yanga.
Mechi ya leo imeshikwa, ipo na mkandaji Kibu Dennis.
Mechi ya leo sio Akibu peke yake. Mechi ya leo kama kocha atakuwa vizuri, akaipanga timu vizuri, bila ukalili wachezaji, bila ukalili majina, leo mechi tunashinda. Lakini akisema akalili majina ya wachezaji kwamba huyu ni fulani ana jina kubwa Simba, basi ni mpange tu hata kama ana uwezo, tunaweza tukafeli Simba.
Kwa nini unafikiria hivyo?
Ya, nafikiria kwa sababu Simba kuna baadhi ya wachezaji hawafanyi kazi ndani ya Simba ipasavyo. Kuna wachezaji ambao wanajituma Simba na kuna wachezaji ambao Simba hawajitumi, ambao wanatembelea majina yao tu kwamba mimi star kama star basi. Kuna wachezaji kama kina Chama. Wale ni wachezaji ambao sasa hivi wana majina tu kina Chama, lakini uwanjani hawapambani, wachezaji uzoefu. Yep.
Sio kwamba ndio mtindo wa uchezaji wake, kwa mfano Chama mwendo wake akitembea kawaida ni polepole, lakini mpira wake unaonekana impact yake.
Amna. Sasa hivi Chama ameshuka, sio Chama yule namjua sisi. Chama sasa hivi kashuka. Chama sasa hivi mpira agombanii. Chama mpira wa juu aruki. Chama mpira 50-50 hawezi kuingia na kuogopa kuumia. Sasa ikishafika hatua hiyo mchezaji basi awe mzuri anakuwa mbovu.
Huyo nimemzungumzia Chama. Kwa hiyo unahisi ni nani ambaye angeweza kuchukua nafasi yake Chama kwa pale Simba?
Kwa mimi pale Chama sasa hivi namba 10 pale angemtumia Moses Phiri. Namba 11 akacheza Ntibazonkiza. Namba 7 akacheza Kibu Dennis. Nakutajia hawa watu kwa sababu ninawajua uwezo wao. Wana uwezo mkubwa wa kufunga, wana uwezo mkubwa wa kugombania mpira, wana uwezo mkubwa wa kukimbia, kupiga mashuti, kuangalia goli liko vipi, nifunge mpira vipi. Ndio maana kutajia hawa watu. Kwa hiyo pale namba 7 yangu mimi leo nitakiwa acheze pale Kibu, namba 11 acheze Ntibazonkiza, namba 10 ya leo angecheza Moses Phiri. Mbele yake angecheza Jean Baleke, hapo magoli uhakika.
Kwa maana hiyo Boko hujamweka hata kidogo.
Boko sasa hivi hapana. Boko hana nafasi. Kwa mimi Boko sasa hivi asubiri msimu kishaisha awe meneja tu basi.
Na ile safu ya nyuma kabisa ile unamweka nani na nani?
Kwa leo safu ya nyuma ataanza Ali Salim, namba 2 ya leo ningependa aanze Mwenda, namba 3 Shabalala yule, namba 4, namba 5 Inonga Chamaloni inafaa wala haina shida yoyote.
Unaamini kwamba Mwenda anaweza kafua dafu mbele ya Kapombe?
Kapombe ni mchezaji mzuri. Lakini kwa sasa hivi Kapombe energy yake na Mwenda tofauti. Mwenda ana uwezo kukimbia masaa yote. Yaani Mwenda anahitaji kucheza mpira. Kapombe ashacheza mpira. Sawa. Kwa sasa hivi inatakiwa baadhi ya mechi apumzike, hasa kama zenye nguvu hizi. Mechi ya leo ni kimbizano. Kapombe umri wake ushaenda, ila mnasolijua. Sasa inafika hatua, ndio maana inafika hatua tunakosea heshima wachezaji wetu kwa sababu ya huyu kocha. Leo hii tunazungumzia Kapombe, Kapombe anatakiwa apumzike, acheze Mwenda leo kwa sababu mechi unataka na kina Mzingeli. Sawa? Akina yao yao wanakimbia, watamsumbua.
Kila mechi huwaga mna tabia kwamba lazima mpoteze game, mpoteze, yani lazima muingie mfungwe goli hapo. Kwa kama mkishinda lazima mruhusu goli. Kwa kikosi cha Yanga kama unavyokiona kinakuwa na wakati mzuri na anayefunga umfahamu, unahisi leo mnatoboa.
Na hayo ndo tunarudi pale pale. Hayo ndo makosa ya kocha, kwa sababu kocha ana makipa karibia wanne. Kuna makipa ambao amecheza wamemwangusha, kila mechi anaruhusu goli. Kuna makipa kama ilivyo Hussein Abeli. Hussein Abeli uwezo wake unajulikana mzuri, lakini mpaka leo hajamjaribu kumwangalia na kitu gani ili ampange kwenye timu yake, hajamjaribu. Anang'ang'ania wale wale. Sasa ndio shida inapokuja. Wewe una watu wengine waangalie.
Inawezekana huyo Abeli kusaidia ikawa zaidi ya huyo Alisalimu na nani Ayubu. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba Abel anaweza akawashinda kabisa hao? Je, Manula ambaye yupo ameanza mazoezi haufikiri kama anaweza kawa na nafasi mbele ya Ali Salim?
Manula ni kipa ambaye tunamjua siku zote. Sijamzungumzia kwa sababu yani nimemwacha kwa nafasi yake. Yule ndio kipa namba 1 Tanzania. Hilo halipingiki. Lakini kwa wakati huo ambao Manula ameumia, unamweka yule kama mfano kama Alisalimu anaruhusu goli. Unamweka Ayubu anaruhusu goli. Inatakiwa mweke mwingine kama ilivyo Abeli, umwangalie, je, huyu naye yuko vipi? Usangangania wao, ndio sifa ya ukocha. Yaani kocha kazi yake ni kusubutu. Hawa ni mapanga anaruhusu magoli. Hebu nimweke nimwangalie. Mechi ya kwanza anakupa mazuri. Mechi ya pili anakupa mazuri. Unampa yule yule. Ndio inavyokuwa.
Kwa Phiri, kutokana na hii mechi wewe unaonaje? Mambo yatakuwaje siku ya leo?
Kwa wanavyojua kocha huyu, labda viongozi wamwambie kwamba mchezaji ana thamani kubwa sana Simba, atabadilika. Lakini usipomwambia hawezi kubadilika, Fide ataanzia benchi tu.
Eti hii mvua ni yenu?
Hii mvua ni yetu. Si unajua ishara ya Simba?
Nasema kwamba eti mkisha mvua lazima mpate magoli mengi.
Huo ni uhakika 99%.
Kwa leo una uhakika goli ngapi?
Na uhakika kwa goli 2 kwenda mbele.
Acha bwana.
Yeah.
Kwamba mtashinda.
Tunashinda.
Lakini kikosi chako lelekea kukidharau.
Sijakidharau. Ila kuna baadhi ya wachezaji wanatuangusha Simba. Wanachezea uzoefu, wanachezea majina, hawapambani.
Lakini ukiangalia hao ndo wanatupa mwelekeo wa Simba sisi kung'aa mpaka sasa.
Wanatupa mwelekeo lakini kwa mashaka. Kuna watu sasa hivi wanataka kucheza mpira, akina Chilunda hao mpaka sasa hivi wanatakiwa wacheze mpira. Hawa kina Miskazi hawa, kina Abdalhamisi wanataka wacheze mpira.
Lakini
Inatakiwa kocha naye muda mwingine ape nafasi waangalie wana uwezo gani wa kucheza mpira.
sawa sawa, lakini ukiangalia pia kwenye nani sehemu ya mazoezi pale ndo mchezaji anapopimwa.
Yeah.
Kama hajaonyesha kile kiwango ambacho kinatakiwa, lazima afanye uwe ndio.
Huo ni uongo. Hiyo sio kweli. Haiwezekani mchezaji huyo huyo kila siku aperform mazoezini. Sio kweli. Hapo hapo.
Twende.
Kumekucha katika dimba la
Niachie, niachie, niachie.
watu ambao